Ya sisi wengine tunapata magonjwa mara kwa mara, wakati wengine hawapati tabu kama hivyo ambavyo wengine tunapata. Sasa sijui ni kwa nini inakuwa hivyo, ndio maana tuko kwenye kipindi hapa. Kwa hiyo nitaomba nikusaidieni uwe na sehemu angalau unaweza ukaandika uka screenshot, nisikilize kwa uzuri hicho Kiswahili cha Unguja. Ati nimekaa Unguja wakati fulani, kwa hiyo wale niambukiza fulani kuzungumza Kiswahili cha Unguja. Sasa nitakachofanya leo, nitafanya tofauti kidogo na ambavyo tumezoea kufanya hapa. Tutaelimishana zaidi, lakini kwa sababu tunazungumza ni kwa nini watu wanapata maradhi ya mara kwa mara, nitajikita zaidi kwenye blood groups. Nitajikita zaidi kwenye blood groups. Sasa sitataja blood group zote leo. Nitakuwa nafanya kwa series. Kwa hiyo leo nimeona nijikite kwenye blood group moja tu ambayo karibu to some extent iko katikati hapo. Kama mnavyofahamu tuna 4 blood groups. Kuna A, kuna AB, kuna B, alafu kuna O. Sasa wale msiofahamu, O is the oldest blood group. Hao binadamu wote mnaowasikia huko wame originate from O, na ndo maana huyu O ni universal donor, anawapa wote blood, wote. Huyo O huyo. Sasa kwa sababu ya mabara kutengana, si wa Asia, si watu gani, watu gani, watu gani. Ukienda kule Asia kuna watu wengi wa blood group B, wengi. Na ukienda sehemu nyingine kiasi wako blood group A ambao ni wachache sana. Alafu pia wengine ambao ni wachache zaidi pia ni wale wa AB. Kwa hiyo walio wengi duniani ni watu wa O na watu wa B. Sasa ukiwaangalia O na B tabia zao zinafanana fanana to some extent. To some extent. Japo O wako tofauti kabisa, na tofauti yao kubwa ni ile aggressiveness. O wako fulani ngangali ngangali, fujo kidogo, sio kidogo, wako tayari kwa fujo, wana enjoy fujo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo nitajikita zaidi kwa blood group. Haya, ni ipi mnataka kuniambia? Unaweza ukaguess ni blood group gani tuna discuss leo? Yeah, so nitazungumza kwa muda wa dakika kama 35 hivi, alafu baadaye nitapenda wale ambao mtakuwa mmeguswa na hiyo blood group muweze kusema chochote kama haya nitakuwa nayasema hapa ni ya kweli, na pia tuweze kuona ni jinsi gani tunawasaidia watu wengine. Bwana Michael na Zainabu, sijui niwaambie mmepata au mmekula wachuya, basi mtaona hapo nitakapokuwa naendelea. Yeah, kwa hiyo naomba nijikite leo kwenye blood group inaitwa B. Nataka nijikite kwenye blood group inaitwa B. Okay? Sasa baadhi yenu mko blood group B, mko kwenye room hapa sasa hivi mnanisikiliza, lakini mmekuwa mkikutana nao sana huko na kuweza kushindwa kujua how to deal with them, lakini ni jinsi gani sasa kiafya wao wanaweza wakaepuka the so-called magonjwa haya. Nataka mfahamu kitu hapa. Regardless of your blood group. Wanaposema unaumwa wewe, ina maana kwamba a good number ya seli zako zimeathirika. Kwa wakienda hospitali wanaweza wakapima wakaona kabisa seli zimeathirika. Unapokuwa seli zako kiasi ndo zina athari, wanaweza wasione kwenye vipimo vyao. Unaweza ukaenda wakakwambia mbona uko sawa tu, huumwi chochote, wakati wewe unajisikia vibaya. Sasa ina maana There is only one disease. Na hiyo disease yenyewe ni seli yako kutokufanya kazi. Sasa seli moja inaathiri seli nyingine, inaathiri seli nyingine, baadaye zinakuwa seli nyingi. So there is only one disease ambayo ni seli yako kutokufanya kazi. It has nothing to do na blood group yako. Uwe A, uwe O, uwe B, AB, kama seli zako zina shida, hazifanyi kazi sawa sawa, baadaye watakwambia unaumwa. Inaweza ikawa ni kile, ni malaria, si corona, whatever. So seli zako zinapokuwa hazifunction, lazima utapata shida. Sasa ni ugonjwa gani uta come up from that? Mimi sio mtabiri, utaumwa. Sasa ni vitu gani kimsingi vinasababisha seli yako isifanye kazi? Ni vitu viwili tu. Two causes zinazofanya seli yako isifunction. Ya kwanza ni unapokuwa na upungufu au usipokula vyakula ambavyo vina nutrients. Seli yako inapokuwa hailishi sawa sawa, itakosa chakula. Hata mtoto usipomlisha anapata malnutrition, utapia mlo. Sasa na seli zisipopata chakula chake, lazima hazita function. Ni sawa na gari, unapokuwa hujaweka mafuta itazimika. Kwa naomba uelewe wewe ambaye umekuwa unaumwa au utakuja uumwe. Kwa hiyo inaweza kuwa una upungufu wa nutrients, seli hazijapata chakula kinachostahili, regardless umekula vitu gani vitu gani vitu gani huko. Sasa kama hizo chakula unachokula hakina nutrients, umekula kwako. Sababu ya pili inayofanya seli yako ipate shida ni pale unapokula vitu ambavyo ni toxic, unavyoingiza toxins kwenye mwili wako, na hizo toxins ziko kila mahala. Hapa nilipo mimi nimewasha kiyoyozi, okay? Kwa nimefunga madirisha yote. Kwa hiyo kiyoyozi kinavuta hewa ya ndani inapeleka nje, inarudisha wapi? Sio nzuri sana kihivyo, lakini angalau kulikoni ningefungua madirisha na kula vumbi na nini. Kuna moshi wa magari huko, stress, msongo wa mawazo, msongo wa mawazo. Tuko sawa hapo? Msongo wa mawazo ni issue. Haya, sabuni tunazotumia, vyakula tunavyokula, vya kukaanga, vya mafuta, pollution. Think about that. Dawa za mbu tunazopuliza huko, dawa wanazopulizia kwenye vyakula. So there are so many stuff. Hizo makuku gani mnakula, si mabroiler, too much toxins, toxins, toxins. Kwa hivyo ndio vitu viwili kimsingi vinafanya seli zako zisifunction. Sasa huku chini sasa ndo kuna hayo kulala, kufanya mazoezi, si kwenye ukoo wetu tunakuwaga na nilizaliwaga na genetic kitu fulani hivi, dawa za hospitali, vitu vyote hivi. Stress nimeshaizungumza. Kwa hiyo ni vizuri ukaweza kujua how you can balance yourself. Usipoweza kujua jinsi ya kubalance yourself, you are in trouble. Kwa hiyo nitaka kuweka huo msingi tuweze kuelewana. Kwa hiyo tunaposema una deficiency ya nutrients, ina maana vyakula ulivyokula havina virutubisho vinavyotakikana. Tuko pamoja hapo? Kama ambavyo unaweza ukawa ni mwanaume unatembea, wanajua kabisa ni mwanaume, lakini huwezi kumzalisha mwanamke, huwezi kumbebesha mimba. Lakini wewe ni mwanaume bado, au wewe ni mama huko pale unatembea, wanasema hana kizazi. Sio kwamba wameondosha sehemu zako za siri, zipo, lakini mayai haya uproduce na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vizuri ukayajua haya. Bahati mbaya tumekuwa tunakula tu ili mradi whatever comes on the table tunakula. Si vyakula vyote vinakufaa. Kuna baadhi ya vyakula ukila vina act kama chakula. Okay? Unashiba tu, havina madhara yoyote, ni meshiba, imekupa energy, you do this and that. Lakini pia kuna baadhi ya vyakula ukila vina act mwilini mwako kama medicine. Vinalisha seli zako sawa sawa, kwa hiyo immune system yako inakuwa iko sawa sawa, na unakuwa uko nganga. Lakini kuna baadhi ya vyakula pia tukila vina act kama toxins, sumu. Ndio maana baadaye unasema nimeharisha, nina allergy, sina vitu gani na vitu gani. Kwa hiyo leo nataka nizungumze hawa blood group B. B maana yake balanced. Yaani wao kitabia wako balanced. Kitabia tu wako balanced. Na ni watu ambao ukiwapelekea kesi hawako upande wowote. Hawapendi kumuudhi mtu yoyote, wako tu hapo katikati. Kwa hiyo ninyi ambao mnakuwa na ugomvi, kuna issue unapeleka blood group B, itakula kwako.
Hatatoa maamuzi yaliyo sawasawa, hapendi kumuudhi yoyote, na wakati mwingine wanakuwa na tabia kama ya kinyonga. Kinyonga, mara akienda hapa wanjano, akienda pale mwekundu, si wapi, kijani. Hao ndo B hao, ndo B hao. Lakini pia wao wako katikati hapo, kati ya hizo blood group nyingine, ndio maana wako balanced. Balance kana kwamba tuna mtu wa O ana tabia yake ya pekee ya design yake, alafu kuna mtu mwingine wa A ana tabia yake. Sasa wao wako katikati hapo, wapo katikati hapo. Sasa kama hivyo leo mnasema ni Simba Day, sasa wao wana usimba humo, wana uyanga humo, kila mahala wapo wapo tu. Hao ndo B hao. Hao ndio B. Sasa najaribu kuzungumza tu vitu vichache kuhusu wao kabla sijaenda ndani ndani kidogo tuweze kuwekana sawa. Hawa watu hawa tabia zao nyingine wanakuwa nazo, wanapenda sana kuzungumza. Wanapenda kuzungumza, ndo ma MC. Unaweza ukaenda Simba Day kule unaweza kukuta MC ni blood group B, ndo watangazaji kwenye television huko, ndo wanapenda kureprep yoyoyo, wanapenda kuwa wapokea wageni, wanapenda sana. Ukienda foreign affairs huko unaweza kukuta wako wengi wa blood group B, ndo wanapenda kwenye matukio huko, si ndo mwenyekiti wa nini hiyo, wanapenda sana hivyo vitu, wanavipenda naturally, wanapenda kuzungumza, wanapenda kuzungumza naturally. Kwa ni vizuri ukayajua hayo. Wako popote huku anakuambia hiki, anakuambia kile. Sasa hebu niambie, kwa hiyo unaweza ukawa una issue kabisa, akwambii, ananyamaza na anajua kwamba kuna issue, hakwambii. Kama anajua tu inaweza ikakuudhi, ana struggle. So you need to understand when you are dealing with them. Okay? Anyway, sasa ngoja niende kwenye upande wa afya sasa. Challenge gani wako nazo, vyakula gani wanakula vinaleta shida na vitu kama hivyo. Na baadhi yenu mnaweza mkakubaliana na mimi hapa tutapokuwa na go through. Sasa hawa wana tabu sana kuhusiana na vyakula wanavyokula. Si vyakula vyote vinawafaa wote, sio wao tu, kuna baadhi ya vyakula vinawapa shida na wana struggle sana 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 na issue ya weight. Sasa mara nyingi hawa wanasumbuka sana when it comes to uzito. Ukiangalia uzito wao una fluctuate sana, kwa sababu ni watu wana appetite sana ya kula, wana appetite sana ya kula. Unaweza ukamuuliza unakula nini, akwambia nakula kila kitu, kila kitu, chochote kilichopo anakula. Huyo ni blood group B, huyo anakula chochote kiko pale machoni. Appetite wanayo ya kutosha, kwa hiyo unakuta wanahangaika sana na uzito. Uzito wao una fluctuate sana. Sasa ni vyakula gani vinawafanya wawe na uzito, waishiwe nguvu, wanakuwa wamelegea legea fulani? Ni pamoja na vyakula vinavyotokana na mahindi, iwe ni ugali, mahindi ya kuchoma, chochote chenye mahindi. We kama ni blood group B unanisikiliza hapa, kama ndo mchana umepiga ugali, si jioni unaenda kupiga ugali, unapata shida sana. Sasa kama unataka usiwe na mauzito yaliyopitiliza, na mnajua madhara ya kuwa na uzito uliopitiliza. Kwa hiyo mahindi ni kimojawapo. Kingine ni hizi, Wahindi wanakula sana hivi vyakula hivi nafaka za tofauti tofauti, ziko aina aina. Ukizila hizi, ukienda kwenye waliko Wahindi ndio vyakula vyao hivi. Na Wahindi mnajua wanavyo struggle na weight. Mnaelewa? Sasa kama wewe ndo huyo unaendaga Serena, si wapi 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 wapi, ukienda hoteli yoyote ambako wana Indian nini, Indian food, utavikuta hivyo sana sana. Sasa kama wewe ni B ndo unakula hicho chakula, you are in trouble. Kwa nataka uweze kuyajua hayo. Kingine of course ni ile mnaita nini? Ndo nini wanaita ufuta whatever. You see, ukila hivi navyo Wahindi tuna export sana kwenda India hivi vyakula. Nilikuwaga bandarini kule, kwa hiyo najua walikuwa wana export sana sana sana. India wanakula sana. Sasa na wengine mnapenda kuvila hivi. Sasa you better understand kwamba vinakufanya una gain weight. Wewe ni blood group B, hivi vyakula vinakufanya una gain weight. Kingine Kingine ambacho kinafanya wagain weight blood group B ni karanga pamoja na korosho. Karanga pamoja na korosho, na wanapenda kula korosho hawa. Karanga sio sana, lakini korosho. Sasa kuna baadhi wakila wanaarisha, kuna baadhi wakila wanaarisha. Kila korosho tu anaarisha, anaarisha, anaarisha. Sasa hajui ni kwa nini anaarisha. Sasa nimekwambia mwanzo kwamba wao wanakula kila kitu, kula kila kitu. Sasa you need to understand about this. Sasa kama una struggle na weight, ujue kabisa kwamba hivyo nilivyovionyesha hapo ni vyakula ambavyo vinakuwa vikusaidii. Kingine ambacho wana struggle nacho blood group B ni vyakula vinavyotokana na ngano. Ngano, sui ngano, sui shairi, chochote kinachotokana na ngano. Sasa nenda Dar es Salaam hii, sehemu zote ambako wanauza fast food, utakuta tu kuna mkate mahala. Safiri kwenye ndege, kuna mikate. Nenda kwenye hoteli hizi zote utakuta breakfast kuna mkate. Kuna vitu vya ngano vingi. Sasa ni vizuri ukayajua hayo. Hivi vyakula vyote vinaleta shida kwako wewe. Vinaleta shida kwako wewe blood group B. Sasa kuna vingine wamesha refine, si cookies, si vitu gani vitu gani, mpaka hizo bia mnazokunywa na vitu vingine vyote huko. There is ngano huko kote. Hizo nini, si power mat, si mata nini, mata Guinness, si mata nini, zote hizo kuna ngano huko. Sasa kama unatafuta uzito, now you understand where the weight is coming from. Sasa naomba nikupe tu warning. Hivi vyakula hivi nilivyokuonyesha hapo, vyote vyote ukivila wewe blood group B vina affect insulin production. Ndio maana blood group B wengi wakishamaliza kula wanaishiwa nguvu, wanalegea, wanalegea, sukari yao inashuka chini sana. Blood group sukari yako inaenda chini. Sasa unapokuwa insulin inakuwa iko low, huna nguvu, ndio maana wanalegea. Sasa kama unafanya kazi benki, wewe blood group B uwe makini sana unapomaliza kula, sababu unakuwa umelegea, akili haifanyi kazi sawa sawa. Mtu anaweza kaleta bomu cheki pale ukasaini ikala kwako. Nadhani hiyo mikataba tunaoipigia kelele Tanzania hii, nadhani watu walisaini wakiwa wakishakula blood group B hao. Kwa muweze kujua hiyo. Sasa saa hizi ni usiku, mna wapenzi wenu, mna wake zenu, wewe ni blood group B, unakula hivyo vyakula, alafu nguvu utazitoa wapi? Alafu mna struggle na uzazi, unasema huyu mama mkwe sikafanyaje? No, hamna cha mama mkwe hapo. It's the kind of food you are eating. Kwa sababu unakuwa umechoka, unapiga miayo, alafu zinakuwa zina retain fluid kwenye system yako na sugar level yako ina drop. Sasa unakuwa upo upo tu, unaweza ukaitwa babu jinga hapo. Kwa hiyo ni vizuri mkayajua haya. Sasa na si hivyo tu pia si hivyo tu pia hiyo kinachofanyika pia kingine ambacho inabidi uelewe, hizi ngano hizi na ambazo wanazicamouflage katika nani level ya tofauti tofauti, mnaathirika nazo sana, sawa. Lakini zaidi ni hawa O, of course nitawazungumza siku nyingine, sio leo. Hawa B wanaathirika, lakini zaidi anaathirika mwingine zaidi ni blood group O, ngano. Sasa challenge inayotokea kwa blood group B, anaweza akala hizo chapati zake, si maandazi, si vitu gani. Sasa anapochanganya kala mahindi, kala karanga, kala korosho, kala hizo nafaka nimezionyesha hapo, hapo ndo anasikia mziki wake. Ni ngumu sana wewe blood group B kusema tu leo nimekula ngano tu peke yake, hamna mahindi, hamna karanga, sio rahisi. Sasa ule mchanganyiko ule ndo unaleta shida kwa blood group B. Kwa hiyo ni vizuri ukayajua haya. Mimi najaribu kutahadharisha. Sasa hebu fikiria una gari yako, baada ya kuweka mafuta ambayo yako sawa sawa, unachanganya na dizeli, unachanganya na mafuta ya taa, unachanganya, unapata nini? Alafu baadaye unakuja unaumwa, unasema wameniroga. Wameniroga is not.
Ni hivi vyakula hivi. Kwa hiyo mimi nakushauri we blood group B, kila mtu anaelewa madhara ya uzito. Na sasa hivi kuna shida kubwa sana, sio Tanzania tu, all over the world, uzito. Hizi BMI zinakuwa ziko juu sana, watu wako obese wengi tu na overweight. Sasa athari yake inakuwa compounded kidogo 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 kidogo, baadaye you are in trouble. So group B wengi mko very vulnerable when it comes to issue ya weight, na hasa mnapokuwa mnakula vitu vya ngano. Sasa ukiweza avoid, unaweza uka avoid hivi vitu. Unaweza uka avoid hivi vitu. Kuna wakati nilisikia mahala kule Qatar kwamba over 70 ya wananchi wa Qatar wako pre-diabetic, wale wana visukari. Na nimewahi kusikia pia hapa wanasema Zanzibar inaongoza kwa kuwa na wagonjwa wengi wa kisukari kuliko Tanzania bara. Sasa Zanzibar ina population kiasi gani na huku bara kuna population kiasi gani? Iweje Zanzibar wanapata shida hiyo? Na hata ukizunguka labda sehemu zote za pwani pwani wanakula kula ngano ngano sana, ndo wana matatizo mengi. Wakati wa Ramadhani watu ni ngano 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 ngano. Sasa ukajumulisha na sukari, what happened? Kwa hiyo nataka tuweze kujua hiyo. Sasa ni vyakula gani we blood group B unaweza ukala vikakusaidia ku lose weight? Shida wako nayo hawa, hawapendi mboga mboga. Wengi wa blood group B hawapendi kula mboga mboga. Wao ndo wana bahati kati ya blood group zote, wao ndo wanaweza wakala mboga karibu za aina zote wao na wakafaidika. Sasa shida sio wala mboga za majani, hawazipendi. Sasa unapokuwa huli mboga za majani we blood group B, unajua what gonna happen? Eh? Unajua what's gonna happen? Kwa hiyo ni vizuri sana ukayajua haya, kwa sababu unapokula mboga mboga ukala, nilizungumza sometimes huko kuhusu mayai. Sasa kama ni mayai, labda ule mayai ya kuku wa kienyeji, na pia uwe makini sana na kiini kile, ile yoku ile. Ningekushauri kama unataka kula hiyo yoku, sawa, piga mayai yako mawili, ile nyeupe ziwe mbili, alafu yoku iwe moja. Maana ile yoku ile ina protein kibao, yes, lakini pia ina cholesterol, ina bad cholesterol ya kutosha. Na bahati mbaya blood group B wao damu yao ni nzito. Sasa damu ni nzito, inaenda taratibu, alafu unakula bad cholesterol kibao, what's gonna happen? Sasa tulizungumza habari ya nyama sometime back huko. Sasa nyama tunayoizungumza hapa sio nyama ya ng'ombe, na nisikia wenzangu blood group B, nachokizungumza hapa sio nyama ya ng'ombe. Kuna nyama ambayo inaweza ikakusaidia kwenye nyama hii, sawa? Hizi nyama hizi, nyama ya ng'ombe, wewe blood group B unayenisikiliza hapa, nyama red meat, red meat, red meat. Ukiangalia stress unazohangaika nazo na magonjwa yako ya mara kwa mara unayoyapata, source, wanasema source kubwa inatokana na hivyo vitu, hiyo red meat yako. Kuna baadhi blood group B wanaiogopa red meat, lakini kuna watu wengine wanakula sana. Kwa hiyo ni vizuri ukajua kama una tayari una shida, stress zinakusumbua, unaumwa mara kwa mara, mara ovaries zimevimba, mara si tezi dume, si mara hiki. Sasa you better know ni kitu gani kinaleta hiyo issue. Kwa hiyo najaribu tu kukupa warning uelewe. Sasa nyama ambayo unaweza ikakusaidia wewe blood group B ni nyama ya kondoo. Ni nyama ya nini? Ya kondoo. Sio nyama ya mbuzi wala sio nyama ya ng'ombe. Inayokusaidia ni nyama ya kondoo. Sasa kabla hujamla huyo kondoo, kaangalie makamasi yanayotokaga kwa huyo kondoo. Mimi nimewahi kula kondoo, nadhani nilikuwa na miaka 3 au 4. Tulialisha, nilialisha. Helelelele. Nikasema sitaki ng'o. Sasa hii nyama ya kondoo hii Kuna kondoo ambaye ana chini ya mwaka mmoja na kuna kondoo ambaye ana zaidi ya mwaka mmoja. Sasa hawa watu wa Asia wanatofautisha. Huyu kondoo ambaye ana chini ya mwaka mmoja ndo wanaitaga lamb, ile lamb LAMB ndo wanaita lamb. Kwa unaweza ukala hiyo sehemu zote ambazo Wahindi wana nani zao ziko sana. Restaurant yote ya Wahindi ukienda utakuta kwenye menu yao utakuta kuna lamb. Lakini pia kwenye menu hizo hizo za wa Asia pia wana nyama nyingine inaitwa mutton. Sasa hii mutton ni kondoo ambaye ana zaidi ya umri wake ni zaidi ya mwaka mmoja. Kwa unakuta huyu ambaye chini ya mwaka mmoja bado yuko hana makorokoro ya ajabu ajabu, hana mifuta ya kupitiliza, wao wanaamini anakuwa yuko sawa sawa. Sasa au often kwenye bucha zetu hapo unaenda unakuta kuna kondoo. Wapi? Japo tuna makondo kondoo yapo. Sasa hii ndo nyama ambayo inaweza ikakusaidia we blood group B. Sasa tunakula hizi nyama kweli? That's the question. Zilizoko nyingi mitaani kwenye mabaa zetu ni nyama ya ng'ombe na nyama ya mbuzi. Sasa kama unatafuta stress, unatafuta uwe na issue ya immune system yako, basi endelea kula hiyo red meat yako kabisa. Sasa kama ndo wewe yule blood group B unakuwa unachoka choka, sawa, tafuta hiyo nyama ya kondoo au tafute nyama ya sungura. Wapi Dar es Salaam hiyo wanauza nyama ya sungura? Wewe group B ukatafuta nyama ya sungura, subutu, si watakucheka pia. Nakulaje sungura wewe? Sungura narukaruka, utarukaruka kama sungura. Walikuwa wanatuambia tukila senene tutakuwa tunarukaruka kama senene na nini? Si ilikuwa kweli na nini? Kulikoni kula bifu au yule wanaita bata mzinga. Kwa hiyo nitaka hiyo kuiweka sawa, wewe utajiangalia huko katika situation ipi katika hizo. Sasa issue nyingine ambayo group B wanahangaika nayo, chicken. Chicken, kuku. Kuku. Nilizungumza last time kuhusu kuku hawa. Nilisema kuku broiler hawa, broiler. Paja moja la kuku broiler, toxins zilizoko mle ndani, toxins ni sawa na mtu anayevuta sigara 60, pakti nzima. Toxins zilizoko kwenye sigara pakti nzima is equivalent na paja moja la kuku broiler. Sasa mtu anapiga mapaja mangapi? Unaenda huko kwenye Shoppers Plaza wapi wapi kununua chicken. Unachukua mapaja, unaita drumstick. Si ndio? Hey, nichomee kuku, choma kuku wawili. Sasa kama unataka uzito wako usipungue na kama unataka baadaye uje upate shida, wewe endelea kula kuku. Haijalishi ni wa kizungu, ni wa kienyeji. Sasa ukiweza, kwa sababu ni addiction, wanapata shida kuacha kuku. Kama kuna ugonjwa blood group B wanao ni kuku. Juzi hapa nilizungumza kama una mbuzi unampa sabuni unaweza ukaua. Na kuja kwenye kuku hapa wataniambia. Nimesema nazungumza kwa dakika 35 tu hapa. Mtanisikia hapa. Kwa nini kuku analeta shida kwa blood group B? Ulishaona watoto wanatengeneza mpira wa makaratasi? Ulishaona watoto wanatengeneza mpira wa makaratasi? Sasa mle ndani ya kuku, sawa, kuna protein mle ndani. Hiyo protein iliyoko mle ndani inakuwa iko kwenye tissue, ukila wewe inakuja inaingafu, inazikumbatia seli zako. Kama ambavyo unachukua takataka unaweka kwenye nani, unatupa, zinapelekwa na mto mahala, maji yanayo flow. Sasa ndivyo na seli zako zinavyokuwa engulfed. Sasa seli zina move, sasa zinaenda kukwamia wapi? Inaweza kukwamia kwenye titi lako, kasikia tu una uvimbe kwenye titi. Inaweza ikakwamia kwenye ovaries, kwenye nini. So you need to understand. Kumbuka pia una damu yako ni nzito. Sasa damu ni nzito, alafu seli ndo zimebanwa kwa design hiyo. What gonna happen? Kwa ni vizuri ukayajua hayo. Sasa kwenye chicken ndo zaidi iko hiyo. Sasa unapokuwa unakula ni vizuri ukawa aware. Maana sometimes tunapata matatizo hapa, unasema natafuta supplement, natafuta hivi, kumbe you are killing yourself every day. Kwa sababu hiyo ambayo imezingafu hizo seli zako zina attack your blood stream.
ambayo mwisho wa siku inaweza ikakuletea stroke. Kumbuka una blood nzito, halafu unapata stroke, possibility ya kuja kurecover inakuwa ni ngumu sana. Watu pekee ambao wanaweza wakarecover mapema kwenye mastroke ni watu wa blood group O, kwa sababu wao wanakuwaga na damu nyepesi. Kwa hiyo wewe ambaye ni blood group B unanisikiliza hapa, be aware na chicken. Sasa kama unakula kidogo kidogo fine, kama unakula kila siku kila siku, hiyo ni mwili, maisha ni ya kwako. Mimi nakupa tu habari njema. Mimi ni mjumbe tu, nimetumwa nikupe habari njema, sio kaanza kutusumbua jamani, jamani, jamani. No, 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 no. That's the reality. Sasa utafanyaje? You know yourself how to go about. Na ni mazoea tu, ni mazoea. You understand? Kwa hiyo ni vizuri uka-avoid hivyo unavyoviona kwenye screen hapo, if possible, ikiwemo na kitimoto. Nye blood group B nye na kitimoto. Haya, huyu kitimoto the so called nguruwe, mnaita si mbuzi Katoliki. Hamna kiumbe mchafu kama nguruwe. Anachokula nguruwe chochote, awe ni binadamu kamtafuna, amejila mwenyewe, amekula kinyesi, amekula chochote. Baada ya masaa 4 tangu amekula huyo nguruwe, hivi alivyokula vinaingia kwenye bloodstream yake tayari, kama ni sumu, kama ni kitu gani, tayari vimeingia kwenye damu yake. Alafu wewe unakuja unasema nitengenezee pork ribs. Pork ribs. Halafu unawaambia asikauke sana, abakie na damu damu pale. So unakula damu nyingine, sumu nyingine hapo. Mimi nakuelimisha uelewa, anasema ukimchunguza kuku unaweza usimle. So I'm just sharing with you so you can understand. Kuna vinyama vinaitwa bacon. Ukienda kwenye hoteli hizi si Serena wapi wapi, utazikuta kwenye breakfast. Viko vinyama viko kama makaratasi karatasi, vina chumvi kibao, chumvi kibao. Sasa kwa nyie ambao ni Waislamu hamlaki mapork, hizo bacon nyingi ni pork pia. Sasa ni vizuri ukawa aware pia, usiende kichwa kichwa. Kwa unakula chumvi ya kuua mtu, halafu unakula a lot of toxins, halafu baadaye naomba mniombe, mniombe. Anyway, Mungu akusaidie. Haya, naenda kwenye seafood. Hawa blood group B hawa wanapenda sana kula seafood. Lakini seafood ambayo inawafaa ni samaki wale wanaopatikana deep sea. Samaki wanaopatikana deep sea. Bahati mbaya hapa kwetu sisi hatuna samaki wanaitwa cod, si wanaitwa salmon, hatuwaoni hapa. Tunaona si kuna kingfish, kuna nini, kuna nini, kuna nini. Hao samaki wa deep sea ndio wanakusaidia wewe blood group B. Sasa shida, kwani ndo tunaowala hao? Subutu, subutu. Nakushauri wewe blood B unayenisikiliza hapa, ogopa samaki anayetoka baharini, sawa, ambaye ana ganda, yuko kwenye ganda fulani hivi. Samaki yoyote wenye maganda hao wanaleta shida. Yule yuko si makrabu, si maprawns, hao wenye maganda maganda hao, you struggle with it. Kwa sababu gani? They are poorly digested kwenye system yako, poorly digested kwenye system yako. Sasa chakula kinapokuwa kiwi digested vizuri, maana yake nini? Alafu ikahappen mahala una vidonda vya tumbo, una mahala pametoboka, matoxins yanaingia. Sasa wewe huyu umekunywa pombe, sawa, mapombe makali umekunywa, kwenye kinywa chako tu huku kwanza pombe imeshaingia straight kwenye mains, kwenye damu yako. Halafu umekula chicken, umekula pork, halafu umekula hizi shelly stuff au makrabu, malobster, maprawns. Kuna mtu nilienda kula naye mahala akaagiza prawns, blood group B. Kwa nati ilichukua round. Yaani hata hatujaondoka hapo tumeenda kula, kualisha kukaanza. Baadaye nikapata ripoti anasema alialisha kwa siku mbili mfululizo, siku mbili mfululizo. Alikuwa ni blood group B, akasema imemsaidia kupunguza uzito. Nikamwambia that's very dangerous. Unapoalisha mfululizo siku mbili unakwangua utumbo, hujui maana umeingiza toxins ya hali mbaya sana huko ndani. Lakini wanakula prawns hawa watu. Wanakula. Mimi nataka uwe aware.
Sasa mtu ameharisha for 2 days, hebu niambie. Na kilichokuja kumuokoa alianza kutumia products Siberry Nectar na nini ndio ikamsaidia saidia. Lakini effect yake inaweza ikawa ni kubwa. You never know unaathirika kwa kiasi gani. Kuna watu they are playing with fire na afya zao. So nitaka pia hiyo uweze kufahamu. Hizi shellfish za baharini, hayo maprawns, macrab, manini yana disrupt system yako. So you better understand about this. Sometimes mnalalamika tu, umetumia products zako hazijanisaidia, zimefanyaje, zimefanyaje. Haya, kwenye vitu vinavyotokana na maziwa, kwa sababu chicken sio issue, sio chakula chenu blood group B, basi jilie mayai. Nilishasema kuhusu mayai, unakula mayai kiasi gani? Tena yale kuku wa kienyeji, sio wa kizungu, sababu ya kizungu yanapewa mahomono, kuku anapewa homono whatever, wakue haraka, matoxins, maantibiotic, vikorokoro chungu nzima. Kwa hiyo blood group B ndo blood pekee wanaofaidika angalau na vyakula vinavyotokana na maziwa, na ndio maana wanapenda maziwa. Na tulishasema hapa maziwa haya jamani ya ng'ombe ni maziwa ya ng'ombe, we sio ng'ombe, lakini wao ndo wanafaidika nayo. Ni vizuri ukawa aware. Na kwenye hayo maziwa 80 something percent ni kuna protein inaitwa casein, ndo chanzo kikuu cha kansa pia. Kama unatafuta kansa, endelea kupiga maziwa. Utasema mimi ni Msukuma, mimi ni Masai, mimi ni nani, fine, endelea. Mimi nakupa habari njema hapa, be aware. Kama ambavyo tunapokuwa kwenye airport wanaambia angalia mzigo wako, abiria chunga mzigo wako, inasema chunga afya yako. Ukishaipoteza umeipoteza. Kuna watu wengi wameondoka duniani hapa mapema, wasingeondoka mapema kivyo. Kwa hiyo pamoja na kwamba ndo mnafaidika na hayo maziwa, na kwa nini mnafaidika na hayo maziwa mnayapenda? Kwa sababu ndani ya yale maziwa kuna kitu ambacho kinaendana na ninyi kwenye system yenu, mna blend very well. Mna blend very well na sugar iliyoko kwenye maziwa, ndio maana mnayapenda. So you better understand about this. Sasa kama unakunywa sana, kama unakunywa moderation, hiyo ni wewe. Mimi nakupa tu habari njema uelewe ni vitu gani vinakusaidia na ni vitu gani havikusaidii. Siko hapa kukufanyia ukilanja what you should eat, what you should not eat. Mimi nakupa elimu, awareness. You get my point? Kwa hiyo mayai yako sawa kama utakula mayai ya kienyeji. Sasa kwa sababu mazoezi hufanyi, uko damu ni nzito na nini, basi unaweza ukasema okay, natengeneza mayai yangu mawili and then nyeupe mbili, alafu ile yolk moja. You can do that. Inaweza ikakusaidia. Lakini sasa kama unapiga zote, unapiga mayai matatu kwa siku, wakati yai moja tu, kila yai moja tu peke yake ishakupa cholesterol bad inayotakiwa kwenye mwili extra. Yeah. Kwa hiyo bahati mbaya pia sisi Waafrika tuna shida sana na maziwa. Na bahati mbaya ndo tunakunywa sana maziwa, Wamasai wanakunywa sana, Wasukuma na watu wengine tu. Nakwambia hata mtindi, hata fresh, si hata nini. Huyo ng'ombe mwenyewe hali huo mtindi wala hiyo fresh anayakataa, ndama anakataa. Wewe unapiga, unapiga, unapiga. Sasa usishangae mtu anakwambia nina nini? Nina intolerance na maziwa. Sasa tusichanganye allergies na intolerance, ni vitu viwili tofauti kabisa. Tusichanganye hapo. Unaposema uko intolerant na maziwa, maana yake ni kwamba digestive system yako inapata shida. Unapata shida, ndio hizo unakuta mara tumbo limejaa, mara linaunguruma, mara hivi mara hivi. Ni tofauti na allergy. Allergy ni reaction kabisa inatokea. Mwingine anajikuna, mwingine si anafanyaje, you know. So you need to understand about that. Kuna tofauti hapo. Kwa hiyo ni vizuri ukayajua hayo, maana sometimes we just go fully, tunafanya kile tunafanya kile, na si hivyo tu, pamoja na kwamba we blood group B unachoweza kula wewe, mwingine wa B kinaweza kisifanye kazi kwake kwenye mwili wake kikamdhuru. Kwa hiyo ni vizuri ukawa makini pia ni nini ambacho kinafanya kazi kwako na ni nini hakifanyi kazi kwako. Mimi wakati niko US waliniongeza blood. I'm blood group O. Kwa hiyo yule akaniambia sawa, tumepata blood group O kama wewe, lakini damu yako wewe ni damu yako wewe. Kila mtu damu yake iko tofauti. Sawa, ni O ndio, sio O positive, fine, lakini you better eat. Aliniambia kale mboga mboga za kutosha, damu yako ijitengeneze yenyewe. Tumekuongezea chupa mbili hapa ya damu ya mtu mwingine.
So you better eat. Kwa ni vizuri na wewe ukayajua hayo kwamba tuko tofauti. Tuko tofauti, you better create your own blood na vitu kama hayo. Kingine pia ambacho kinaleta shida na hamna benefit nayo ni hizi soya foods. Mtu anakwambia natumia maziwa ya soya. Wewe blood group B unanisikiliza hapa, hupati benefit yoyote unapokula soya food. Hupati benefit yoyote. Kama ambavyo mtu wa blood group O akila kuku hapati benefit yoyote. Sasa I'm running out of time, nilisema nazungumza kwa dakika 35, naona I'm behind sasa, sijui nije niachie hapa hapa na nini. Yeah. Kingine ni hizi karanga na mbegu mbegu hizi. Hizi karanga na mbegu mbegu, kuna baadhi zinasaidia, okay? Lakini kuna baadhi they are not. Kwa ni vizuri blood group B ukawa makini sana na hizi nuts hizi. Kimsingi hazikusaidii sana, hazikusaidii. Sasa ni zipi zinakusaidia? Ni zipi hazikusaidii? Nishasema kuhusu karanga, what happened na karanga, nimeshasema kuhusu korosho. Tuko sawa? Sasa sio karanga tu peke yake, sio ufuta peke yake, sio mbegu za nini, sunflower ndo mnaita nini? Kiswahili kimenitoka hapo. Mnajua sunflower, si ndio? Sasa unakuta unatumia mafuta sunflower, si mafuta si ya nini? Si mafuta nini ya pamba. Vitu vyote hivi vinaleta shida kwako. Vina interfere na insulin production. Sasa wewe utaamua, inaweza kuwa una kiwanda cha pamba na kiwanda cha sunflower, ndo alizeti sunflower nadhani kama Kiswahili changu sijapotea. So you decide what you want, lakini the reality does not help you, inaingiliana na production ya insulin. Sasa kama wewe ni mtu wa Asia, unasema sisi tunakulaga ufuta sana na vitu kama hivyo, sawa, ni kacha yenu kula ufuta, lakini hiyo blood group yako ina maana sana kuliko hiyo kacha yako. Sasa ni wangapi wanapata makansa? Wahindi wana magonjwa kibao pia, wana magonjwa kibao. Miili yao mnaona wanavyofumuka kama mkate wa kuokwa. So you decide what you want. Wewe unasema maziwa kwenu ndo kila kitu, keep drinking milk. Kama wewe ni wa ufuta, keep eating ufuta. Alafu utaona mwisho wake. Maharage mengi yanawakataa blood group B. Maharage yaliyo mengi blood group hawayapendi. Kwa ni vizuri kuwa makini pia nayo maharage hayo. Baadhi fine, baadhi hayakusaidii. So you better be careful. Kwa sababu yote hayo yana interfere na production ya insulin. Kiala yanakupata shida. Kwa hiyo wazazi msiwalazimishe watoto wanapokataa maharage. Kuna baadhi ya watoto na wazazi hamjui hata blood group za watoto wenu, ndio shida nyingine hiyo. Kwa hiyo unafeed tu, unafeed tu, unafeed. No, it's not. Hata hao ng'ombe wenyewe wanachagua majani wanayokula huko nje huko. Sio kila majani ng'ombe wanakula, wanachagua. Sasa inakuwaje tunawalazimisha watoto? Haya, cereal. Wengi mnapenda kula cereal. Sasa bahati mbaya cereal nyingi ndo zina wheat pia. Si mnaelewa hivyo? Ndo hayo makon, si popcorn nini ile mnakula Weetabix, si cornflakes, mnakula sana hivyo vitu. Sawa? Sasa B it's not your thing. It's not your thing. Sasa mna tabia asubuhi ukiamka, hey, leta cornflakes, leta Weetabix, ngano hizo, mahindi haya. Alafu baadaye unapata shida, you complain. You complain. Kinachotokea unapokula hivyo vyakula inaleta shida kuburn calories wewe. Kwanza inakuwa deposited kwenye muscle tissue zako huko, halafu you struggle kuburn calories. Ndio maana mnapata shida kupungua. We mtafute blood group B yoyote. Si mnakuwa na picha si before after before after. Mtafute baada ya miezi mitatu, anarudi pale pale. Ambia bwana uzito bwana uzito bwana. You are eating the wrong food kila siku. The wrong food kila siku nakula. So you better understand all this stuff. Anyway, kwa hiyo hivyo vyakula vyote ninavyovizungumza hapa kwa blood group B vinachukua muda sana kutoka kwenye system yako, vinakaa muda mrefu. Sasa vinavyokaa muda mrefu haviwi digested, what happens? Vinakuwa stored as fat. Weka watafute watu wanao struggle na weight, utajua tuna watu wa namna gani. If you've been eating the wrong stuff, definitely. Kwa hiyo you better understand the way blood group B. Sasa kama wewe uko underweight, unataka mauzito, umeona vyakula gani ule uzito wako ufike unakotaka ufikie, and then unatafuta jinsi ya ku maintain.
Na nilizungumza hapo una maintain kwa kula vyakula gani? Sima unakula vegetable. Hawa ndio blood group pekee ambao they can eat varieties of vegetable ikiwemo na cabbage. We blood group O, ukila cabbage is not your thing. Upati chochote kama ambavyo unapokula chicken. Sasa kwenye vegetable hapa mna struggle sana na nyanya. Nyanya in fact hasa zile mbegu mbegu zile nyanya, blood group B na nyanya itakuwa ni shida. If possible usile nyanya. Sasa hizi za kuunga sio shida mara moja moja, lakini ukizipiga piga sana zinakuletea shida, unapata the same problem. Unapata the same problem. Na in fact wana recommend tujaribu kukaa mbali na nyanya. Lakini japo hawa B wanaathirika zaidi kwa sababu ya ile ya kuingafu, inaingafu seli zako, you are in trouble. In fact ukienda Italy kule, Italy hawatumii zile mbegu, mbegu zinatolewa kabisa kwenye nyanya, zinatolewa. Na ndio zina harufu harufu fulani hivi. Sasa unakuta hizo nyanya ndio mnakula nini, matomato sauce, si ndio? Na vitu vingine vingi tu, wamekuwa wamekuwekea hivyo vitu, you end up in trouble. Sawa? So B mnaathirika sana. Japo ile protein iliyoko kwenye nyanya angalau ina effect ndogo kwa watu wa blood group O na AB. Sasa hao si wazungumzi leo, najaribu tu kupanua somo tuweze kuelewana, sababu tunazungumza nyanya. So wewe B ambao unanisikiliza hapa na mtu wa A ambaye upo hapa naunganisha somo hapa, ukala nyanya tumboni kwako, kwenye tumbo la chakula, kwenye ukuta wa tumbo lako kunakuwa na shida, tumbo lako linakuwa irritated, kunatokea na vimbe huko. Sasa unapopata uvimbe anasema nina ulcers. Sasa si wapi una uvimbe tu wewe? Sasa blood group A unaweza kukuta labda ni nini? Ni maasidi yamezidi huko na vitu kama hivyo. Yeah. So kwa sababu ya muda saizi saa mbili kasoro dakika 10 na ngapi hapa? Dakika 13. Sasa labda niende mpaka kasoro dakika 10 alafu niachie hapo tuweze kuzungumza na ninyi hapa. Mnipe mrejesho. Je, wewe blood group B uliyenisikiliza hapa, tueleze, umekuwa una struggle na uzito? Umekuwa ukila chakula una struggle unakosa nguvu? Ehe, ulivyokuwa unatafuta uzazi, mimba iliingiwa faster, uli struggle nayo? You know, tupate feedback hapa. Na saa ngapi ndio unatokaga makamasi, makamasi hayatoki, vyakula gani vinakupa shida? Tupate personal experience. Sasa utueleze how do you unapunguzaje effect ya hivyo vitu tulivyokuwa navizungumza hapa. Kwa sababu yote hapa, haya magonjwa mengi mnayoyasikia, yote ukitrace source ni insulin resistance. Kwamba seli zako zina resist. Ni sawa unamwaga maji ardhini, maji hayaendi, yanabaki tu yanaelea juu. Sasa unakuta seli zinakataa hiyo whatever, kwa hiyo damu inakuwa overwhelmed. Seli zinapokosa chakula, what happens? You're in trouble. You're in trouble. Kwa kuna vyakula ambavyo kwa kweli vinaleta shida, vinaleta shida. Kwa hiyo type B nadhani mmenisikiliza hapa, mko very vulnerable na viruses, very vulnerable. Ndio maana usishangae watu wa blood B aliwahi kupata si ugonjwa gani, kama ulikuwa unahusiana na virus, kabla Mungu hajamchukua akaenda zake, network inakata. Zina attack nerve system. System yake inakata ya umeme, inakuwa haifanyi kazi. Na ndo baadhi yenu hapa blood group A, N, B, mtaniambia hapa wengi blood group B wana ugonjwa wa kusahau, wanasahau sahau sana. Blood group B wanasahau sahau sana. Sasa mtatoa ushuhuda, mtatoa ushuhuda. Sasa ukaongezea na ka stress kidogo hapo, hey, inakuwa ni vitu vya ajabu sana. Wana shida ya kusahau. Sasa how can you overcome that? How can you overcome that? Kama una shida ya kusahau sahau, network inakata, huli mboga mboga, mazoezi ya shida, what happens? Anyway, kwa hiyo saizi kasoro dakika 10 hivi, naomba niishie hapo tu kwanza, maana nitaka tuelewane, tutaenda taratibu taratibu. Hizi ni series tumeanza, ni series tunafanya. Kwa siku nyingine tukija hapa nitaongezea nilichokiacha hapa, alafu nitaenda blood group nyingine. Hivyo hivyo kidogo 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 kidogo, ambacho natakiwa tu uelewe. Hawa watu wana struggle na uzito, wana struggle na kukumbuka, wanasahau sahau. Muda mwingi wanakula vyakula visivyo, kwa sababu wao wanakwambia nakula kila kitu chochote, nakula kila kitu.
Sasa linguruwe tu peke yake ndo linakula kila kitu, we nguruwe? Hapana. Sasa why do you eat everything? Anaenda kwenye hoteli anakwambia weka kila kitu, changanya kila kitu, olive huko ndani, sweet, nyanya weka, pilipili weka, everything. Everything unaweka kule ndani. Halafu mziki wake. Anyway, kwa naomba nirudi kwenu sasa. Naomba nirudi kwenu. Nilisema muda, I'm behind time. So napenda nipate mrejesho. Pate mrejesho mpaka hapo tulikofika. Wewe ambaye ni blood group B uko kwenye room hapa, nataka nipate your testimony. Mambo yako yamekuwa yanaendaje huko, mwili wako kwa ujumla unavyo behave. Kuna mara nimezungumza hapa yanakuhusu au hayakuhusu. Upande wa kusahau sahau, upande wa kulala, wanachelewa kulala, halafu kuamka asubuhi ni issue. Wanaamka asubuhi hawana nguvu, wamelegea legea, mpaka mchana ndio wanachangamka. Au blood group B hao. Sasa mniambie hapa kama nayoyazungumza ni ngonjera, mniambie pia hapa. So wanasema nini? Ni vizuri tukasikiliza from the horse's mouth. Mimi I'm not blood group B. Sawa, ningekuwa niko B hapa ningekwambia. But from my personal experience, kukaa na watu wa blood group B, the way you wanna behave, kiangalia miili yao inavyo fluctuate, wanavyosahau sahau, wasivyotaka kumuudhi yoyote, they are everywhere. Namwambia hivi ni sawa, mwambie hivi ni sawa. Yaani kile unachokuja nacho ni sawa. Huyo ndo B huyo. Na kupenda kuzungumza, wanapenda kuzungumza, wanapenda UMC, wanapenda hiki, wanapenda hiki. They talk a lot. Wanazungumza, they can talk. Sasa mtaniambia kama ninachokisema hapa ni ngonjera, fine. So naomba mseme blood group B mnaonisikiliza hapa, tunasaidiana hapa. Blood group B hapa tusaidiane. Blandina blood group B, hebu share whatever nilichokizungumza hapa kama kinaendana na wewe Blandina. Sio blood group wewe? Eh? Naomba utusaidie vitu gani vinakugusa Blandina, your blood group B, si ndio?
Ndiyo.
Hebu share hapa watu wajifunze na how do you manage ku maintain whatever. Tusaidie.
Asante, nashukuru sana kiongozi. Na kama ulivyosema mi ni blood group B na kuna vitu vingi ambavyo umevizungumza nimekuwa nikistruggle navyo, lakini kwa kupitia session yako pia vimenisaidia vitu vingi sana. Kwa mfano kwenye ishu ya kulala pia nilikuwa na struggle na kulala, napenda kuchelewa kulala. Kwa hiyo zamani nilikuwa sioni umuhimu wa kuwahi kulala, kwa hiyo nitakuwa nachelewa sana kulala, lakini pia nachelewa kuamka, na kuamka pia kama ulivyosema ni issue. Kwa hiyo baada ya kusikiliza vipindi vyako na kuona umuhimu wa kuwahi kulala, ikabidi niweze kujichun kwamba okay, nahitaji kuwa nalala mapema, labda simu ikae pembeni mapema, nipate usingizi vizuri at least masaa 7. Kwa hiyo I can confirm kwamba kwa mimi blood group B kwenye issue ya kulala, lakini pia kwenye vyakula kama ulivyosema, I eat everything like nguruwe. Na pia kwa sababu tayari nimeshajua madhara ya kula kila kitu, pia kupitia sessions zako zimenisaidia sana kuweza kuchagua vitu gani ambavyo nisile, vitu gani nile, niwe makini. Sio kwamba nimeacha kila kitu, bado niko kwenye safari yangu ya kubadilika, lakini at least na mimi nimeshaweza kuanza kujitambua na kujua ni vitu gani sitakiwi kuvila. And then issue ya kusahau pia, japo mimi sio sana, lakini pia nilikuwa nayo ya kusahau sahau, kuongea. I'm an extrovert, yes, na napenda kuongea kama ulivyosema, tunapenda public speaking, MC, to please everyone, that is true. And it's very hard to make decision as well, blood group B. So ukiwa na jambo saa nyingine ni ngumu sana kuweza kudecide what you want. Kwa hiyo in a nutshell naweza kusema kwamba vitu ulivyovizungumza hapo Mr. Chilato kwamba 100% Kwa watu wa blood group kama B kama mimi na experience, lakini nimekuwa nikikufuatilia madarasa yako kwa muda mrefu sana, yameweza kunisaidia kuweza kujitambua na kujua ni vitu gani ambavyo sihitaji kuvifanya, vitu gani nahitaji kuendelea ku control niwe better zaidi, kujirekebisha na ili niweze kuwa na afya nzuri. Na finally pia kwenye issue ya weight, mi ni mtu ambaye nimekuwa nikistruggle sana na weight for many many years, as far as I can remember, tangu nikiwa mtoto mdogo. Kwa hiyo nimekuwa nikistruggle na weight kupungua, weight ina fluctuate, mara umepungua, unaweza ukapungua, baada ya muda mfupi umerudi tena kwenye the same weight. Kwa hiyo pia nikagundua na kuna vitu ambavyo vilikuwa vinanichangia sana kutokupungua, kwa mfano kutokulala vizuri na vitu vingine kama hivyo. Lakini nashukuru madarasa yako Alphonse, Mr. Chilato ameweza kunisaidia sana na mimi pia naweza kusaidia watu wengine pia. Yeah, so back to you. Thank you so much.
Ehe, na kuku sasa, hujasema kuhusu kuku, addiction ya kuku inakuwaje? Ni kweli unayo addiction ya kuku au handle that?
Yeah, 100%. Yes. Yeah, kuku mimi napenda sana na nilikuwa ni siwezi kukaa siku mbili sijala kuku. Yaani ilikuwa chakula yani cha kila siku, yani nisipokula mchana nitakula usiku. Na pia kwa kupitia moja ya darasa lako pia ndo niliweza kujua madhara ya kuku, na nilikuwa nakula kuku wa kisasa. So kuanzia kipindi hicho nikaanza kubadilika. Bado nakula kuku lakini at least kuku wa kienyeji na naweza kucontrol, yani at least nakula hata mara mbili kwa wiki, unlike kipindi cha nyuma nilikuwa nakula karibia kila siku.
Na hii issue ya kumaliza kula alafu unajikuta huna nguvu tena haikukuti wewe? You feel sleepy?
Yeah, inanikuta lakini sio mara nyingi sana, kwa sababu pia mimi ni mtu ambaye napenda kuwa active, so najiforce, so inanisaidia. Lakini ningekuwa mtu ambaye siko as active as I am, ni kweli nikimaliza kula unakuwa una tamani unakuwa umechoka asubuhi pia, especially nikiamka. Zamani nilikuwa na challenge ya mafua kama ndege, yani asubuhi ukiamka, kila asubuhi nilikuwa nikiamka lazima na mafua na kupiga chafya, lakini nashukuru sasa hivi imeshaisha kabisa, yani I no longer experience hiyo mafua na chafya za asubuhi na ule uchovu ambao nilikuwa napataga asubuhi.
Na labda utusaidie pia ni supplement gani zimekuwa zinakusaidia sasa ku overcome hivyo vitu vyote hivi? What's your favorite supplements? Na unaweza ukatoa hizo supplements.
Okay, sawa. So far mi nakula supplement nyingi, lakini one ni aloe vera gel ambayo huwa hiyo siikosi kila siku. Lazima nitatumia aloe vera gel asubuhi nikiamka, kabla sijala kila kitu chochote, in an empty stomach. Lakini pia huwa na kwa mwezi at least mara moja naweza kunywa chupa nzima yote kidogo kidogo, labda kama jioni hivi na kunywa, afu na kunywa na maji. At least once a month naweza kuflush. Lakini aloe vera gel ni moja ya product ambayo nimekuwa nikiitumia sana, lakini pia Absorbent C kama nilivyosema awali.
Okay, kabla absorbent aloe vera gel inakusaidia nini? Yani ukiinywa hivyo mara mbili mbili mara unapata.
Okay, aloe vera gel mimi binafsi pia nilikuwa na challenge ya constipation kwa muda mrefu sana, na nimekuwa pia nikizembea au kula vibaya inarudi. Kwa hiyo nimekuwa nikipenda kutumia aloe vera gel kwa sababu inanisaidia pia sana kwenye kutokupata swala la choo, lakini pia hata hayo mafua ya mara kwa mara ambayo nilikuwa napata na uchovu, so napokuwa nikitumia aloe vera gel inakuwa inanisaidia sana, nakuwa very active.
Okay, endelea na hizo nyingine, unatupa na sababu pia. Kama kuna hii.
Yes, Absorbent C kama nilivyosema pia nimekuwa nikitafuna kama pipi kwa sababu Absorbent C nilivyokuwa nikiwa hizo issue za mafua mafua na nini, nilikuwa nikitumia Absorbent C wala saa nyingine hata sihesabu, naweza nikatafuna labda 4 6 asubuhi, mchana, jioni, ningekula tu kama pipi. Kwa hiyo nilivyoanza kuziembrace very serious, ndo hii pia challenge ya mafua iliweza kupotea. Kwa hiyo pia Absorbent C ni moja ya supplement ambazo mi binafsi nimekuwa nikizitumia sana. Lakini pia kama nilivyosema, ni mtu ambaye nimekuwa nikistruggle na weight, lakini pia mi ni mtu ambaye napenda sana kula. I love my food, I love food.
Na mimi chakula ni kama hobi yangu, kama sijui kama watu wengine wanavyopenda mpira na vitu vingine kama hivyo, mi napenda sana kula vizuri. Kwa hiyo nakula asubuhi, labda jioni ama mchana, jioni. Kwa hiyo nimekuwa nikijaribu kuweza kucontrol weight yangu, japo sio sijafika kwenye ideal weight, lakini at least inakuwa sio mbaya kama nilivyokuwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo supplement ambazo nimekuwa nikizitumia zinisaidie kuweza kucontrol weight. Always I have Garcinia, siwezi kuikosa. Lean na mimi sili kama hivyo tunavyoambiwa labda kimoja tu, saa nyingine naweza nikatumia mbili asubuhi, mbili mchana, mbili jioni, the same to Garcinia na Them. Zote hizo nakuwa nahakikisha sizikosi kwa ajili ya kuweza kucontrol weight yangu. Lakini pia Light Forever Light Ultra Vanilla kwa mwezi natumia at least hata 3 mpaka 4, kwa sababu kama nilivyosema, kama sasa hivi nimeshakula, labda saa nyingine pia nakuwa nasikia njaa. Kwa hiyo either asubuhi ninapoamka lazima nitakunywa, usiku kabla sijalala pia saa nyingine kama 2 hours before sleeping naweza nikanywa, mchana pia as well kabla sijala chakula, asubuhi. Zamani nilikuwa nakosea, napenda kuichanganya na kublend na matunda, lakini baadaye nilivyoanza kutumia maji ya madafu nimekuwa nikifurahia sana, nikienjoy hata kuinywa, yani naifurahi sana kuinywa. Kwa hiyo so most of the time saa nne nne hivi labda kabla sijatoka nyumbani lazima nitakula. Kwa hiyo hiyo pia ni bidhaa ambayo nimekuwa nikitumia na naona ikinisaidia.
Kwa hiyo mwisho, labda ungekuwa hujakama cross hizo product ulizotuambia, ungekuwa una shape ya namna gani? Ungekuwa uko muhimu au uko unafanyiwa nini implants huko?
Sawa. So kama nilivyosema, mimi ni mtu ambaye nakula sana, napenda kula. Kwa hiyo I'm sure ningekuwa overweight maybe kilo 100 plus plus. Na unapokuwa overweight pia productivity yako lazima itakuwa mbaya. Hata ukivaa nguo mwisho wa siku huwezi kupendeza, hauwezi kujipenda. Na Alphonse, labda kwa kuongezea pia nilikuwa na issue ya ngozi pia kwa muda mrefu pia, kipindi cha nyuma kidogo ngozi yangu nadhani ilikuwa mambo ya hormonal imbalance. Period zilikuwa zieleweki, ngozi haikai vizuri. Mi ni mtu ambaye nilikuwa sitoki nyumbani kabla sijawea makeup, sijavaa foundation. But then nikasema no, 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 this error must be corrected. Na nikaanza kutumia supplements kama Multimaca, Vitalize for Women, na nakumbuka wewe pia ulinirecommend Forever Kids. Na baada ya kutumia kwa kweli zile issue zangu za hormonal imbalance, period zilizokuwa zieleweki, maumivu ya kipindi cha period ikaweza kunisaidia sana sana sana. Kwa hiyo kila kitu mi naweza kusema kwamba mi ni mmoja wa watu ambao bidhaa zimewasaidia yani kubadilika in 360 degree kwa asilimia kubwa mno na sehemu nyingi sana katika mwili wangu, na uhakika bila hizi bidhaa maybe labda ingekuwa ni mtu ambaye sikosi kutumia madawa ya hospitali mara kwa mara, labda ningekuwa naenda hospitali kila mara kwa mara, ningekuwa mchovu, ningekuwa sina energy. Na sasa hivi naweza kusimama muda mrefu kufanya presentation, naweza nikasimama hata masaa matatu manne bila shida yoyote, na pumzi ikawepo bila wasiwasi. So kwa kweli naweza kusema kwamba bidhaa zimeweza kunisaidia, na mimi I don't remember mara ya mwisho nimeenda hospitali lini, sikumbuki. Yani nikienda hospitali nampelekea daktari hizi bidhaa, lakini sio kwamba mimi ni mgonjwa.
Sijakusikia unazungumza omega 3, maana hao samaki tuliowazungumza wa deep sea sidhani kama unawala kihivo.
Yes, omega 3 ni moja ya bidhaa. Sija mention zote because of time, lakini yani ningekuwa na opportunity hata ya kupiga picha niwatumie bidhaa zilizoko hapa ninazozitumia ni nyingi, na omega 3 pia inanisaidia sana kama ulivyosema. Blood group B wana issue za stress, vitu vikiwa vingi kichwani, unajua ukiwa na vitu vingi unakuwa kama unajisikia kama stress, tena ukizingatia na mambo ya CC na vitu vingine vya maisha, malengo ya maisha na vitu vingine kama hivyo. So saa nyingine unasikia kama kichwa kimejaa mambo mengi. So mimi Arctic Sea imekuwa ikinisaidia sana na ninazitafuna kweli. Saa nyingine naweza nikala hata 9 kwa siku, 3 asubuhi, 3 mchana, 3 jioni. Na pia hata kwenye ngozi yangu ilikuwa na shida kama nilivyoeleza, najua pia Arctic Sea iliweza kunisaidia sana.
Yeah.
Hapo sasa hivi uko nyumbani?
Ndiyo, nipo nyumbani.
Sasa tunaweza ukiweka video on tunaweza tukaona hapo kwenye screen. Sasa hakikisha tu umevaa nguo, sio kwa hujavaa nguo alafu watu wakakimbia. Unajua eh? Unaweza ukaweka video on watu wakaona, sio vibaya, maana ulisema ningeshukuru muone, piga picha tuonyeshe, wewe weka video on tuone. Si ndio? Kama iko sawa kwako, sije nikawa nimekusurprise alafu umevaa kibukta tu hapo na nini, si unajua?
Sawa.
Alafu vijana wakakimbia hapo. Vijana watafuta wachu hapo na nini? Ukajikuta wako mlangoni mlangoni.
Sawa.
Si unajua eh?
Sawa.
Unaweka video on tuone, si ndio?
Naweka ni alau, unaweza kunialau.
Okay, sawa. Ngoja nakumeki co-host alafu utaonyesha hiyo. Okay? Yeah, nimekuweka kama co-host, kwa hiyo you can show whatever you can show up. Watu wakaona.
Okay.
Wewe unazungumza unapotuonyesha hiki nini, watu wengine hawaelewi.
Sawa.
Yeah. Wale mliouliza maswali nitayajibu next time. Kwa hiyo ndo tutayajibu wale mliouliza maswali yote, we respond next time. Ngoja tuone hapa, wanasema seeing is believing. Kwa hiyo amezungumza hapo basi haya mkaona.
Sioni video, naona ina
No, so una change simu yako inakuwa inatuonyesha on the other side. Sasa tunakuona wewe.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hapo unaniona?
Tunaonaona product kwa mbali. Tunakuona wewe lakini ukichange simu yako we can see what is there. Yeah.
Okay.
Au uzishikilie unakuwa unaonyesha moja moja wanaona pia kama hiyo inashindikana. Still is okay. Yeah. Umeshika product gani hapo?
Hapa nimeshika Garcinia.
Haionekani sana.
Nahisi kwenye setting ya simu yangu kuna issue.
Yeah, okay.
Okay.
Una Garcinia hapo na nini kingine?
Hapa na Garcinia lakini na
Ambayo unakula vidonge vingapi Garcinia kwa siku?
kwa siku naweza kula 4 mpaka 6.
Kwa hiyo inakupunguzia appetite kweli au basi tu? Maana ndo the essence ya Garcinia.
Inanipunguzia.
So utakuwa unalalamika sasa kwa sababu nasema hobi yako ni kula. Sasa na Garcinia tena hapo wapi na wapi?
Kwa sababu ina kwa sababu nachotaka ni kuweza control weight.
Ah, okay. Next.
And then hapa kuna Forever Lean.
Okay, sawa.
Yeah. And then hapa kuna Aji.
Ambayo Forever Lean si unasema ukila unaenda chooni, unaenda chooni mara ngapi sasa ukila Forever Lean?
Forever Lean naenda chooni inaweza ikawa most of the time na mimi napata choo mara 2 kwa siku.
Ah, okay, kwa asubuhi na jioni.
Ndio.
Ah, okay. And then
Yeah. Yeah, hapa kuna Aji Plus
unakula ngapi kwa siku?
kwa siku kimoja, sometimes mpaka viwili.
Ah, okay.
Yeah. And then
Haikuzuii kulala. Haikuzuii kulala ukila viwili?
nakunywa asubuhi.
Zote mbili kwa mpigo?
Ndio.
Wow. Alafu
Hapa na hii ni chocolate.
unapenda
Lakini huwaga natumia, napenda kuna vanilla, lakini siku nyingine natumia chocolate, huwa na alternate.
Ah, okay.
And then hapa na super green.
Okay.
And then na Forever Kids kama nilivyoeleza awali, iliweza kunisaidia kwenye mambo yangu ya period, ambapo period zilikuwa zieleweki.
Unakula vingapi Forever Kids?
6.
Ah, okay.
And then Bee Pollen
Unakula ngapi?
6.
Experience yako ni ipi ya bipolar? Ni mwanzo wanasema ukila kichwa kinauma na nini? Uko experience hiyo wewe?
Hapana.
Okay. Na ikuletee kiu?
Kuna garlic.
Kwa sababu mi nakunywa maji sana pia hainipi kiu.
Na garlic unakula ngapi?
Garlic nakula 6 pia.
Ah, okay.
Yeah. And then multimaka.
Unapiga ngapi hizo?
Multimaka sili sana. Mbili, most of the time 2-4 kwa siku.
Na hiyo inasaidia period au inakupa tu energy au inakupa hizo nini au?
Aha. Kwa sababu kama nilivyosema nilikuwa na issue za hormonal imbalance na pia energy ya kawaida on my daily basis, ile energy ambayo ninahitaji.
Lakini pia wanasema ukila matimaka si like inaongeza carbs, inaongeza boobs, inaongeza makalio. Wewe umeonaje hapo? Unaweza ukatoa ushuhuda na hiyo?
Sijawahi ku experience sana kwa sababu pia sijafanya mazoezi, ila kuna watu ambao pia hata mimi nimewarecommend wamekuwa serious na mazoezi na wamepata matokeo mazuri.
Okay. Halafu
Yes. B12.
kwa nini unatumia B12?
Natumia B12 kwa sababu ya sitaki kupata mvi.
Okay.
Kuna kwenye family kuna watu ambao wamekuwa wakipata mvi mapema in their 30s in my family. So mi nikasema na mimi niwe careful nianze kutumia mapema nisije nika experience hiyo janga.
Okay. Kwa hiyo hamna mvi kichwani hapo, sio?
Hapana hata moja, hata kwa bahati mbaya.
Okay, ehe. Forever
Forever daily.
Daily, sio?
Yes, lakini japo najua kwenye daily naweza pia nikapata kwenye B12, lakini pia daily naitumia.
Unakula ngapi? Unakula vingapi kwa siku?
Viwili, siku nyingine vinne, but most viwili.
Ah, okay. Okay. Ehe, kingine hapo?
Hapa kuna Fields of Greens, japo
Ah, okay. Fields of Greens.
siku nyingine natumia kwa sababu huwa na super green.
Ah, okay. And then
Kuna Them
okay, them. Okay.
na kuna hapa kuna Bee Propolis
Kwa nini unakula bee propolis?
kwa sababu ya fungus kama nilivyosema, pia kwenye zile kupata ile chafya asubuhi, mafua, na pia nilivyoenda recent nilikuwa South Africa, so it was -2, it was very cold. Kwa hiyo nikawa pia nikaogopa kupata zile challenges za mafua, kwa hiyo nilinunua kabla.
Okay, na
Yes,
hukupata hiyo mafua, sio?
sikupata. Na wakati naondoka huku kabla sijafika nilifanya shopping kabisa, nikasema ngoja ni make sure na garlic na bee propolis, kwa sababu nilikuwa najua kila uwaga nikienda South Africa kipindi cha baridi huwa nilikuwa narudi nyumbani naumwa, lakini baada ya kwenda this time sikuumwa kabisa wala sikupata hiyo challenge.
Ah, okay. Ah, okay.
Yeah.
Kingine hapo?
Kuna majani ya chai.
Ah, okay, herbal tea. Unainywa saa ngapi?
Yeah. Na kunywaga usiku nikirudi nyumbani kama saa 12, saa 1.
Na ukitumia unajisikiaje?
Najisikia kuwa relaxed vizuri sana, natoa uchovu kwa sababu labda nakuwa nimetoka kwenye siku ndefu, so napotumia inanisaidia kuwa na relax na napata usingizi vizuri sana.
Yeah, kuna mmoja namsikia anasema kule South Africa wananunua sana herbal tea, wadada wanasema wakitumia hiyo herbal tea pamoja na firming nini firming complex ile iliyoko kwenye Infinite, wanasema inafanya sehemu zao za asili wadaza zinakuwa tight.
Yes. Swimming complex.
Sasa sijui ni kweli, wewe unaweza ukatoa ushuhuda.
Sija experience, sija makini kwa hilo. Labda nabidi nifanyie research.
Inabidi fanyia research, siku nyingine utupa habari njema, maana wadada wanahangaika. Kingine
Sawa sawa. Yeah, kuna hizo, kuna nyingine ambazo nakuaga nazo kwenye pochi, natembea nazo kama Arctic Sea, Royal Gel pia napenda kuitumia sana kwa sababu pia inanisaidia, naweza nakuwa nime relax vizuri.
okay. Okay. Sasa neno la mwisho kwa wageni unawaambia nini? Na hawa ambao ni member wa Forever, maana naona you are the product of the product. What's your final word kwao?
Okay, mi naweza kushauri watu waweze kuembrace these supplements kwa sababu kama tunavyojua sasa hivi changamoto za afya ni kubwa sana. Watu wengi sana wamekuwa wakipata changamoto bila kujua au bila kujijua, aidha kwa kujua au kutokujua. Na huko tunapoelekea pia changamoto za afya zinazidi kuwa mbaya zaidi with non-communicable diseases. Sasa hivi unaambiwa katika watu 10 wanaokufa maybe 7 mpaka 8 wanakufa na hizi non-communicable diseases. So it's about time kweli tuweze kuziembrace hizi supplement ili ziweze kutusaidia. Kwa mfano kama mimi nilikuwa na challenge ya hormone imbalance bila mimi mwenyewe kujijua, period zilikuwa zieleweki, naingia kwenye menstrual period naumwa. So moja kwa moja unajua kabisa siko sawa, lazima kuna issue ya hormonal imbalance. Baada ya kutumia hizi supplements zikaweza kunisaidia na period yangu ikaweza kurudi kama kawaida. Kwa hiyo ni vizuri mtu ukaweza kuanza kuzitumia, whether una challenge yoyote, hauna challenge yoyote, sasa hivi ni vizuri ukaanza kuzitumia, lakini pia zitakusaidia kuweza kurecommend watu wengine, kwa sababu pia wewe unapotumia unakuwa una upata ushuhuda mzuri sana, unakuwa na ujasiri wa kuweza kuzungumza, utaona vitu vingi sana kwenye mwili wako vinaanza kubadilika, utendaji kazi wako unakuwa mzuri zaidi, energy level inaongezeka, kufikiria kunakuwa vizuri sana. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana hata kuweza kuwaelekeza watu wengine. Kwa hiyo kwa watu ambao mnanisikiliza hapa, whether wewe ni mgeni au ni member, mimi nashauri ni vizuri sana tukazitumia hizi bidhaa, kwa sababu kama sisi members pia ndo tunazihitaji zaidi. Yeah.
Okay, Blandina, nashukuru sana na imani vijana watakuwa wanakusumbua sana hivyo Serengeti Boys hivyo, maana vina
Asante sana Alphonse, nashukuru sana kwa kunipa nafasi na asante kwa muda wako.
Asante. Okay, thank you very much. Yeah, nadhani mmesikiliza Blandina alikuwa anatupa ushuhuda hapo, na nadhani ni ushuhuda tosha from what I've just shared with you guys.
Asante.
Yeye ni blood group B, ameeleza uhalisia na mmesikia na mmeona ambavyo she's the product of the product. Kwa hiyo tutaendelea tena next Sunday. Kwa leo naomba tuishie hapa. Na nimesema kama kuna maswali whatever tutaiaddress next time. Tuta take note, tutaiaddress. Lakini pia kulikuwa na issue ya kubadilisha muda kwamba badala ya kufanya saa 1 tuwe tunafanya saa 10 jioni. Sasa sijui kama bado iko sawa sawa, na reason why tufanye saa 10 ilikuwa kwamba mara nyingi saa Jumapili watu wanakuwa nyumbani na watoto, familia. Kwa hiyo tunapokuwa tunaongea vitu kama hivi sio vibaya tena familia wakasikiliza, wakajifunza viwili vitatu kuhusiana na afya. This was the essence ya kutoa saa 1 na kuileta saa 10 jioni. Kwa hiyo hopefully nadhani tutafanya hiyo saa 10 next time. Kwa hiyo naomba nyie ambao mko kwenye room hapa, from next Sunday, Jumapili ndio tutakuwa tunafanya saa 10. Hivi vipindi vingine vitaendelea kuwa saa 1. So from next Sunday tutafanya saa 10. Okay, naomba muambizane huko, maana kuna watu walizoea saa 1 saa 1 watakuja wanakuta kipindi kimeisha. Na uzuri wa kufanya saa 10 pia tunakuweza kuona vizuri. Kwa mfano hapa Blandina ingekuwa ni saa 10 mngeweza kumuona vizuri sana na products zake zote inaonekana iko sawa. Sometimes hizi taa zinabadilisha mwanga, inakuwa kitu cha tofauti fulani hivi. Kwa hiyo inakosa uhalisia. Ningependa tuweze, tunaposema kwamba nimetumia ngozi yangu ni nzuri, basi watu waone the real thing sort of, kwamba hajatumia makeup hapa na makeup, kwa mnamuona mtu sahihi. Kwa hiyo naombeni sana wenzangu wote ambao mtaweza kuwa mnazungumza kutoa ushuhuda. Wakati unazungumza unaweka video yako on, watu wakuone pia, itakuwa ni rahisi pia, inaleta raha fulani kwamba unamuona anaizungumza. Sasa uhakikishe tu unakuwa umevaa nguo, maana sometimes huwa unajisahau, unaweza ukajikuta umevaa vitu vya ajabu ajabu fulani alafu ikaleta kama udhalilishaji fulani. Kwa hiyo naomba mnatengeneza mazingira mazuri, tuko kwenye kipindi, kama unatoa shuhuda kama hivi. Blandina hapa kujua kwamba nitamuomba azungumze, so she was just prepared na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naomba mwe mnajiandaa pia, especially nyie members, tunapenda uhalisia, hatutaki ngonjera, tunataka uhalisia zaidi. So it's real. Kwa hiyo kwa mgeni ni kushukuru kwa kuungana na sisi. Tunakuwepo kila Jumapili, tunafanya health talk, tunakuwa na topic tofauti tofauti, wazungumzaji tofauti tofauti. So leo tulijikita kwenye blood groups, leo tumeanza na B.
Next time tukikutana nitamalizia kipande cha B kilichobakia, alafu nakwenda kwenye blood group nyingine plus vitu vingine ambavyo vitakuwepo. So you guys, thank you so much. Mungu awabariki, nawatakie mafanikio na naomba niwatakie usiku mwema, na hapa ndo mwisho wa session ya leo. Asanteni and good night.